Mbunge wa jimbo la Isimani na waziri wa zamani wa ardhi William Lukuvi amempongeza katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kwa kuanzisha utaratibu wa kufika katika mashina ya chama hicho nchini kwa wananchi na wajumbe ili kusikiliza kero zinazowakumba na kuzitatua papo hapo, kitendo ambacho hakijafanywa na viongozi wengi wa chama hicho kwa ngazi zote.
Lakini tunakupongeza sana kufika. Mlishawahi kumuona katibu mkuu wa CCM? Ameshawahi kupita huko? Huyu mwiye yenyu sana. Ingawa nasikia lakini nakutafsiria, wanasema hawajawahi kumuona katibu mkuu wa CCM. Katibu mkuu wa CCM hajaja, halafu na vigogo wengine. Maana wako wengi hapa. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kuthubutu kuja huku. Hata hiki mimi hapa ndio mkongwe wa siasa mkoa huu, lakini sijawahi kufanya hilo ulilofanya la kukaa na shina. Sijawahi kufanya. Hao wote wanaojitambulisha hawa wadogo zangu wote kabisa. Lakini hili unalolifanya wewe la kukaa kwenye kitongoji, nimeanza jana, nilikuja jana jioni. Nikasema hebu nifundishe unakaaje, akanifundisha pale. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa ubunifu huo ambao kwa kweli kwa viongozi tuliopo sisi hapa tungegawana vizuri ndani ya mwezi mmoja tungeweza tukashambuliwa mashina yetu yote. Maana wenye vyeo tuko wengi. Utasikia mjumbe wa kamati ya siasa tuko kama 8. Siasa mkoa tuko sijui ngapi. Halmashauri ya wilaya tuko hivi. Wengine sijui mkutano mkuu wa taifa. Tungeshambulia kila mtu na nafasi yake kwa mwezi mmoja tungeshuka kwenye mashina yote. Sasa leo Mheshimiwa Katibu Mkuu, sio kwamba hapa hakuna watu. Yaani wameshangaa mkutano wa shina. Halafu na huyu anasema, maana atasema wapi huyu? Huyu mama ni mtu wa chini kabisa. Hata nyumba hii mwenyekiti, katibu mkuu amepanga, sio yake. Yaani ni wale watu wa chini kabisa. Leo hapa mimi nikifika kama mbunge, anayenipokea ng'amba kwa mwenyekiti wa kijiji yuko hapa. Huyu hapa ndio anayenipokea. Huyu huwezi kusikia sauti yake inachomoza. Kwa leo kwa mara ya kwanza umechomoza sauti za watu wasiosikika. Huyu atajenga matumaini. Na kama ana watoto wake na wajukuu zake ambao wamekuwa wanamuona kila siku anavaa shati la kijani, hizi ndio uniform zetu za Isimani tunavaga hizi. Anavaa shati ya kijani, anasumbuka kukipigania chama. Leo wajukuu zake watasema, ha, leo tumekuona umekaa karibu na katibu mkuu, maana na picha utapata. Kwa hiyo jambo hili wasiojua wanaweza wakafikiri katibu mkuu anafanya mchezo wa kuigiza, lakini anafanya mchezo wa kuigiza kwetu sisi kwamba hili jambo fanyeni namna hii. Hawezi kwenda yeye mashina yote, lakini kwetu sisi tunaongea, lakini tunasikia haya. Kwa nini hatukujua kwamba chama kinaanzia kwenye shina? Kwa hiyo haya ni mafunzo makubwa. Nakushukuru sana kwa mafunzo haya. Maanake hata tungesema ufanisi wa miradi ya chama, unaweza ukakuta huyu ndani ya shina hawajui thamani ya barabara ya lami. Nani atakuja kuambia? Huyu ndani ya shina hapa ambako kunaanzia watu hajui thamani ya fedha zilizoletwa hapa, shilingi bilioni 3, bilioni 8.8 Mama Samia kazileta za maji. Hawezi kujua, nani atakuja kumwambia kwenye shina lake? Mnataka tu mkutano wa jumla wa kijiji ambapo unaitishwa wa watu wote, wengine hawana nafasi, wana shughuli zao, hawaji. Lakini ukitangaza kwamba kama leo wote hawa ni wajumbe hawa, tena vanosile kabisa, wote wamevaa vizuri, wote wamekuja kwa sababu ndani ya shina wanatangaziana, leo tuna mkutano wetu, wako watano wanakuja. Kwa hiyo anatokea mtu mwenye taarifa za maendeleo anakuja kuwasomea shina hili, anawashonea. Kwa hiyo wote wanakuwa na uelewa mmoja. Katibu mkuu, mimi nakupongeza sana kwa jambo hili. Nafikiri mheshimiwa mwenyekiti yuko hapa wa kwetu wa mkoa atatufundisha zaidi. Maana huwa tukisikia wanapitaga pitaga huku kufundisha fundisha, lakini haya hatujafundishana. Hii ni mara ya kwanza. Nafikiri siku nyingine ukija kuuliza baadhi ya mashina watakwambia alishapita na kiongozi fulani labda, na hisi itakuwa hivi. CCM oye!